Yes, mambo vipi mwanamichezo? Wao wanamwita wakili msomi Simon Patrick, mwanasheria wa klabu ya Dar es Salaam Africans, baada ya Yanga kunyimwa bao halali kwenye mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns, wao wakiamini walistahili ushindi wa kwenda nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simon Patrick anasema mpira wa Afrika na maajabu yake, ukienda mataifa ya nje ukaona wanavyozungumzia Waafrika unaweza ukamkufuru Mwenyezi Mungu, kwa nini umezaliwa Afrika? Lakini tunavyokuja kwenye uhalisia, dharau hizi tunajisababishia wenyewe. Kama sisi wenyewe hatuwezi kujiheshimu, nani atatuheshimu? Faulo aliyocheza Joyce Lomalisa, marefa wote walikaa kujaribu kutafuta kadi nyekundu kwenye ile faulo, mpaka refa aliitwa akaangalie, ila goli la Young Africans refa hakuitwa, lakini yeye pia kakataa kutumia mamlaka yake ya kwenda kuangalia VAR ili kujiridhisha kama ni goli au sio goli. What a shame. Anyways, sisi ni people, tunajua matokeo ya mpira huwa hayabadilishwi, ila tutatumia haki yetu ya kuwashtaki waamuzi wote wa mchezo huu. Hongera sana wanajeshi wetu, mmetuheshimisha sana Young Africans kwa kazi kubwa. Ukosefu wa VAR hauna faida kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, hata kama ikiwepo hazina msaada wowote, kwa maana timu zinaandaa mabomu kabla ya mchezo wenyewe. Kama Joyce Lomalisa alicheza faulu ya kawaida, wakaamua kutumia VAR mapema kwenye kipindi cha kwanza. Ile yote ilikuwa ni kumtafutia kadi nyekundu ili waweze kuwapunguza Young Africans makali, lakini hawakufanikiwa. Basi lilipopatikana bao ambalo lina utata, mwamuzi ana maamuzi ya kwenda kutazama kwenye VAR ili aweze kujiridhisha kuamua kama ni goli au sio kweli, lakini hakufanya hivyo, wala hakuna aliyemuita, wala wale waamuzi wote waliokuwepo kwenye chumba cha VAR hakuna aliyeshughulika na jambo hilo. Kwa hiki alichokisema Simon Patrick, wanakwenda kushtaki waamuzi wote wa mchezo waliohusika na Young Africans kupelekea kupoteza mchezo kwa mikwaju ya penati. Unaunga hoja hii ya Simon Patrick, Young Africans kuwashtaki waamuzi wote wa mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns?